Hello my beautiful people, karibu tena kwa channel yangu. Kama ni mgeni unakaribishwa sana, na kama ni mwenyeji karibu tena. Jina langu naitwa Lydia, na post video mbalimbali zinazohusu urembo wa mwili, urembo wa ngozi, utunzaji wa nywele, afya ya mwili pamoja na usafi wa mwili kwa ujumla. So my dears, kama ulikuwa huja subscribe, make sure una subscribe ili uwe mwanachama na mwanafamilia kudumu kabisa katika channel yetu ya Urembo na Asili. Usipitwe na video nyingi nyingi ambazo tutakuwa na upload katika channel hii. Pia kama umependa video zangu, usisahau ku like, share na comment and stay tuned uweze kuona leo nimekuja na kitu gani. Okay, so video yetu ya leo sitaki kuongea sana. I want to go direct to the video. Tunaenda kujifunza kuhusu jinsi ya kuweza kuondoa weusi chini ya macho, weusi juu ya macho. As you can see, mimi ukiniona hivi, ukiniona kwa mbali, you can see wow, I have my very beautiful girl, but when you come closer you will realize that I have those black eyes. Yeah, sijui kama unaziona, lakini I have such black eyes. Nikifanya hivi kabisa unaona ni black eyes all over my eyes. Nina weusi pia huku. I know many girls, najua wanawake wengi wanasuffer katika hii issue, na unaweza kuwa umetry vitu vingi, umebadilisha mafuta, umefanya mambo mengi kwa ajili ya kuondoa weusi, lakini haijakubali. So leo tunaenda kufanya DIY. Ni remedy ambayo inahitaji kitu only one ingredient, yani kiambata kimoja tu, tunaenda kutengeneza dawa hii ya kuondoa weusi. And why nimekuja na hii leo? Kwa sababu as you can see, mimi hii sio kwamba imenitokea leo okay, au jana, nimekuwa nao for a long time but sijawahi kufanya hatua yoyote ya kuiondoa. So nimejaribu hii ambayo nataka kushare na wewe almost a week ago. That's why unaweza ukaniona nilikuwa na weusi mwingi sana kwenye macho yangu, yani kwa ukinisogelea utasema sijui kapaka mascara, sijui kapaka wanja au kapaka kitu gani, yani huwezi ukaelewa, lakini nilikuwa nimeathirika na hiyo hali, hasa sehemu hii huku kwenye macho pia. Kwa hiyo hapo unavyoona ni baada ya matokeo haya. Kwa hiyo nimeona hii issue ina matokeo mazuri, inafanya kazi, that's why nimekuja kushare na wewe. So tusipoteze muda, let's go direct nikuonyeshe tunahitaji kuwa na kitu gani. So hii ndio kitu ambacho tunatakiwa kuwa nao, only one. Hii ni kiazi mviringo, yeah. Hiki ni kiazi mviringo na hii peke yake ndio tunaenda kuitumia kwa siku hii ya leo. Hakikisha umeosha kiazi chako vizuri, ni kisafi. Mimi tayari cha kwangu nimekwisha kukiosha. Ya, kwa hiyo utachukua kisu utamenya kiazi hiki kuondoa haya maganda. Vizuri, utakisuza tena na maji. Baada ya hapo nitakwenda kukikata katikati. Actually nataka nitumie kipande kimoja tu kitatosha kwa leo. Kwa hiyo tutakikata hivi katikati and then tutaosha kipande kimoja hiki na kisha nitakiblend na then I'll be back. Okay, so baada ya kublend kiasi chetu hivi ndivyo kinavyoonekana. Baada ya kublend tutakichuja kupata maganda yake, sijui tuseme maganda au tuseme mabaki yake yale residue zake tuseme. Hatutatumia juice, juice tutatumia katika treatment nyingine, lakini hapa tutatumia only hivi vitakavyobakia hivi hivi. Nenda kuichuja kwa kutumia chujio na kisha nitarejea. Mimi hapa na apply uso wote kwa sababu pia nataka iondoe, kwa sababu inafanya kazi nyingi, inaondoa pia mabaka, makovu. Kwa hiyo mimi ndio maana unaona naweka katika uso wote, lakini unaweza ukaweka katika sehemu ambayo imeathirika, hasa kwenye macho na humu pembeni kama hivi kwangu, lakini mimi na apply uso wote, kwa hiyo it's your choice.
Kiazi kina starch ambayo inasaidia sana kufyonza, inasaidia sana kwenye ngozi kufyonza mafuta yaliyozidi, pia kuiacha ngozi kuwa safi na imara. Pia kiazi kime contain antioxidant ambayo inalinda ngozi dhidi ya uharibifu.
Okay, so baada ya kupaka utakaa dakika 10 iweze kukauka kabisa, then baada ya dakika 10 nitarejea.
Okay, so hii ni baada ya nusu saa, then nitakwenda kuosha kwa maji ya vuguvugu. Hapa imeshakauka jamani, hii ni nzuri. Kwanza inafanya ngozi yako inakaza, yaani kama ulikuwa una ngozi ambayo imelegealegea, una makunyanzi, hii tiba ni inafaa kwa ajili kwa mtu mwenye shida kama hiyo. Kwa hiyo kama unavyoona ngozi yangu imekaza na naisikia iko soft, yani inateleza. So kwanza tukanawe, then tutarudi tuone kama inaendelea kuteleza au la. Hapa ni baada ya kuosha jamani. I'm very excited. Kama unavyoona, I think kuna tofauti. Kuna tofauti kama ulivyoona mwanzo na sasa baada ya kuosha. Yani imepungua. Imepungua kama unavyoona, sio kama mwanzo. So hii inafanya kazi na huwezi kuona matokeo hapo hapo. Unatakiwa ufanye mara kwa mara, maybe mara tatu au mara nne kwa wiki. Kama unaweza fanya kila siku utapata matokeo ya haraka sana. Mimi actually hii ni siku ya tatu na unaona kila nikifanya kunakuwa kuna mabadiliko. Kila nikifanya inapungua. So baada ya kuosha utapaka mafuta yako vizuri. Kama ni mafuta ya nazi au mafuta yoyote ulionayo unapaka usoni, then utapaka. Usiache ngozi yako ikiwa kavu. So hivi jamani ndivyo nilivyofanya, hivi ndivyo mimi nafanya kuondoa weusi katika macho yangu, weusi chini ya macho. Ya, kwa hiyo utaniambia kama wewe pia ukifanya inakusaidia, au kama umependa video hii like, kama una ushauri chochote ambacho unaweza kuniongezea comment hapo chini. So asante kwa kuangalia video hii mpaka mwisho. Asante na karibu tena mpaka kwa wakati mwingine.